Kwisha, serikali ishaundwa, kazi tunafanya, achaneni na mazungumzo mitaani, fanyeni kazi. Umoja na mshikamano, na kubwa kuliko yetu, amani na utulivu wa nchi yetu. Zingatieni sana swala hili. Wasemezeni watoto wetu na vijana wetu, wasiwe na hamkani. Tunataka tuishi vizuri sisi wote wamoja. Lakini katika hali ya kidemokrasia ya uchaguzi hakuna mwingine atakayechaguliwa, hauje tena mwingine mpaka 2020. Kwa serikali hii inaongoza mimi ndio serikali halali, ipo kwa demokrasi na inafanya kazi zake bila matatizo yoyote.
Dr. Shein akiwa katika mwendelezo wa ziara yake kisiwani Pemba katika kuangalia shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwa wilaya Micheweni, alikagua ukumbi wa halmashauri ya wilaya hiyo, ambapo amesema katika kujiendeleza kimaendeleo serikali inaendelea na mikakati yake ya kuweza kuliendeleza eneo la uwekezaji katika wilaya hiyo.
Tutawaleta wawekezaji waje wawekeze. Tuna eneo letu la siku nyingi sana, hatujafanya vizuri kwa Micheweni bado. La Fumba tumeanza, nataka na Micheweni nayo ifunguke, waje wawekezaji, waje wajenge viwanda vya kati na vidogo, ikiwezekana na vikubwa kama watakuwa na uwezo huo, ili vijana wetu wapate ajira, wapate kuendesha maisha yao. Kwa hivyo tuchangamkieni na maendeleo yatakayokuja. Maendeleo haya yatakayoletwa ni ya kwenu. Tumewakusudia watu wa Micheweni. Serikali haina nia kuharibu mazingira ya Micheweni, ina nia kuendeleza wana wa Micheweni.
Wakati huo huo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alifungua jengo la skuli ya Mandalizi Gando wilaya ya Wete lililojengwa na wananchi kwa msaada wa TASAF. Amesema kila mmoja ana haki ya kuweza kupata elimu kwa nafasi yake.
Huwezi kufanya jambo lolote la kutaka maendeleo yako, ya wazee wako, ya kijiji chako, ya kiambo chako, ya shehia yako bila ya kuwa na elimu. Lazima tulizingatie kila wakati na tufanye shime kubwa sana ya kumsaidia kila mmoja anayetaka elimu. Wakikujieni wasaidieni, timizeni wajibu wenu. Hawa ni watoto wa serikali kwa maana ya wanafunzi wa skuli. Kila mmoja wetu ana mchango wake.
Akitoa maelezo juu ya mradi wa TASAF wa kunusuru kaya maskini, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Mohamed Abudu Mohamed amesema zaidi ya bilioni 12 za Kitanzania zimetumika kwa ruzuku hiyo, na upande wa Pemba zaidi ya bilioni 5 tayari zimekwisha kutumika, huku walengwa zaidi ya 33,000 Unguja na Pemba wanafaidika na mpango huo.
Aidha, katika mpango huu ili kufikia lengo lake imebuni miradi mbalimbali ikiwemo miradi hii ya miundombinu maalum ya kusaidia elimu, afya na maji.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema wananchi wamekuwa wakijitokeza kuanzisha majengo ya skuli, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti wa wizara hiyo imekuwa ni vigumu kuyamaliza majengo hayo.
Kwa tunapopata nguvu za wenzetu zinapotusaidia, kwa kweli inakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Lakini licha ya hayo yote, bado wananchi wanajitolea na majengo haya wanakuwa wanayaanzisha, na lengo kwamba vijana wetu wote waweze kusoma.
Mheshimiwa, hapo ndani hapana jengo letu hilo tumelijenga kwa nguvu zetu za jamii pamoja na uhisani wasio na uwezo mkubwa, vitu ambavyo ni muhimu katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia. Mheshimiwa, hapo tumefika na tumekwama.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.